Ni kishindo cha awamu ya sita.
Kishindo awamu ya sita, tunaangazia miradi ya kimkakati na maendeleo inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita. Leo tuko hapa mkoani Arusha tukiangazia maboresho na mafanikio katika sekta ya afya. Mimi ni Agnes Mbapu. Fuatana nami kufahamu namna serikali inavyotekeleza kwa vitendo maboresho katika sekta ya afya.
Amepokea kijiti.
Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, mkoa wa Arusha una zaidi ya wakazi milioni 2.3. Uchumi wa watu wa mkoa huu hutegemea zaidi ufugaji, utalii, kilimo, uwekezaji katika sekta ya madini pamoja na viwanda. Serikali ya awamu ya sita imewekeza zaidi ya bilioni 13 mkoani Arusha, fedha zilizotokana na mfuko wa pamoja wa afya kwa ajili ya maboresho katika sekta ya afya.
Tuko hodari imara. Rais wetu Mama Samia Suluhu, kiongozi wetu.
Miongoni mwa maboresho yaliyofanywa na serikali mkoani Arusha ni ujenzi wa hospitali, majengo ya huduma za dharura, vyumba vya upasuaji na maboresho ya huduma za afya kwa ujumla, hususan afya ya mama na mtoto.
Zahanati katika mkoa wetu mwaka 2021 zilikuwa 194. Leo tunavyoongea tuna zahanati 211. Lakini vile vile huduma za upasuaji wakati ule zilikuwa katika vituo takriban 15 vya afya. Leo hii tuna vituo 17 vya kutolea huduma za upasuaji. Na mnajua kwamba huduma za upasuaji ni huduma za kibingwa, lakini kwa sera nzuri za awamu ya sita huduma hizo sasa hivi zimepelekwa mpaka kwenye ngazi ya vituo vya afya, sio tu kwenye hospitali za wilaya na mikoa. Lakini niseme tu mkoa wetu ulikuwa na halmashauri tatu tu zilizokuwa na hospitali za wilaya. Zingine zote zilikuwa na hospitali wanaziita hospitali teule za binafsi na mashirika ya kidini ambazo kulikuwa na ushirika na serikali. Kwa sasa kwenye halmashauri zetu zote saba katika mkoa wetu wa Arusha, serikali imetoa fedha za kujenga hospitali za wilaya. Kwa hiyo kwenye halmashauri ya Meru, wilaya ya Meru, hospitali ya wilaya ipo. Jiji la Arusha kuna hospitali ya wilaya sasa ya jiji. Ukienda Monduli kuna hospitali ya wilaya, ukienda Longido kuna hospitali ya wilaya, Karatu kuna hospitali ya wilaya, Ngorongoro kuna hospitali ya wilaya, na ni hospitali za viwango. Lakini jambo lingine kubwa ni maboresho makubwa yaliyofanyika kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mount Meru. Leo hii ninathubutu kusema kwamba ndiyo kitovu cha huduma bora zaidi kwenye mkoa wetu, eneo ambalo watu walikuwa sio kimbilio lao. Leo hii kila mtu anatizama kwanza, yani chaguo lake la kwanza kama ana uwezo ni kufika hospitali ya mkoa ya Mount Meru kwa sababu ya uboreshaji wa huduma, vifaa ambavyo serikali imewekeza, lakini na utoaji huduma wenyewe ni wa kiwango cha juu sana. Nichukue fursa hii kupongeza sana watumishi kwenye sekta ya afya kuanzia ngazi ya mkoa mpaka chini kabisa kwenye zahanati zetu. Wanafanya kazi nzuri na tumeona maboresho makubwa. Changamoto zipo ndogo chache na tunaendelea kuzifanyia kazi. Ukija kwenye swala la miundombinu kwenye sekta ya afya peke yake, kwa miaka hii takriban mitatu tumepokea takriban bilioni 14 katika sekta ya afya peke yake kwenye eneo la miundombinu. Sasa hivi ukienda kwenye hospitali zetu za wilaya utakuta huduma za x-ray, mitambo ya kisasa kabisa, CT scan, ultrasound, lakini na zile emergency unit zilizojengwa. Kuna emergency unit moja imejengwa kwenye hospitali ya wilaya ya Meru, moja imejengwa hospitali ya wilaya ya Longido, moja imejengwa hospitali ya wilaya ya Karatu. Maeneo haya ambayo yalionekana kuna ajali, lakini maeneo ambayo ni rahisi kufikika na maeneo mengine. Kwa hiyo uwekezaji ni mkubwa na ni miundombinu na mitambo ya kisasa ambayo imewekezwa kwenye maeneo haya, na tumeona wananchi wameridhika sana, wanaridhika sana na huduma zinavyotolewa. Katika mkoa tulikuwa Na shida ya magari ya kusaidia yanapotokea matukio ya dharura kwa ambulance. Kwenye mkoa wetu tumekabidhiwa gari mpya, achilia gari za zamani zilizokuwepo, gari mpya 7, kwa maana ya kila halmashauri imepata ambulance moja. Lakini tumepata gari 5 zingine kwa ajili ya usimamizi kuanzia mkoani, timu ya mkoa, RHMT, Regional Health Management Team, hospitali ya mkoa ya Mount Meru na timu hizi zingine za kusimamia kama kwenye mazoezi ya chanjo, ukaguzi na ufuatiliaji. Lakini vile vile tumepata lile gari kubwa, lile lori wanaita mobile clinic, ambayo kwenye maeneo yetu mengi itatusaidia sana na imeshaanza kazi. Kwa sababu najua sisi eneo letu kubwa ni la wafugaji, na wafugaji kwa asili hawajikusanyi kwenye vijiji kwa wingi, wametawanyika. Na huko ndiko ambako tunapata kesi nyingi sana za haswa wakina mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5. Kwa hiyo hili gari linaenda kutuondolea kero kubwa na kilio cha muda mrefu sana. Lakini wananchi wetu, na mimi niwashukuru sana, wamekuwa ndio walinzi wakubwa wa kwanza wa miundombinu hii. Kila wananchi walipoona kuna jambo ambalo linaenda ndivyo sivyo, wamekuwa wa kwanza kutoa taarifa, kushauri na hata kuitaarifu mifumo ya serikali. Kwa hiyo imeonyesha kwamba kuna dhana ile ya wananchi kuelewa kwamba hii ni mali yao inazidi kukua, kwa sababu vile vile wamekuwa wakishiriki kwenye utekelezaji wa hii miradi. Kwa hiyo ni wasii tena wana Arusha, kwa sababu siku zote wamekuwa ni watu wa maendeleo. Tuendelee kushikamana, kudumisha amani na utulivu kwenye mkoa wetu, ili haya maendeleo yaweze kuleta maana zaidi kwenye jamii kubwa zaidi kwenye mkoa wetu na hata kwa nchi.
Mtekelezaji mkuu na msimamizi kwa upande wa sekta ya afya mkoani Arusha ni mganga mkuu wa mkoa Dr. Charles Mkomba Chepa.
Kwa upande wa watumishi, kwa kipindi cha miaka hiyo miwili, kweli tunashukuru serikali, tumeweza kupatiwa na serikali kuu watumishi takriban 360 ambao ni kada mbalimbali. Hii kidogo imesaidia vile vituo vipya ambavyo tunavifungua kuweza kupata watumishi na kuweza kutoa huduma. Eneo la watumishi ambao wanakwenda shule, kwa kweli na sisi kwenye halmashauri zetu tulikuwa tuna wa encourage na kuwapa moyo watumishi waongeze ujuzi hasa kwenye zile huduma za kibingwa. Kwa hiyo kwa miaka hiyo miwili kuna watumishi takriban 9 kwenye halmashauri, sio level hospitali ya rufaa, ni halmashauri. Wameshaenda shule, wameshapata ujuzi wa ubingwa, madaktari bingwa, kwa wamerudi halmashauri kwa ajili ya kuweza kuendelea kutoa huduma. Kwenye upande wa dawa pia nipende kushukuru serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli imeweza kujibu kiu kubwa ya wananchi hasa kwenye upande wa huduma za dawa. Pia kuna shilingi bilioni almost 9.4 zilisambazwa kwa ajili ya ununuaji wa dawa kwenye halmashauri 7 za mkoa wa Arusha. Na hii upatikanaji wa dawa umepanda sasa kutoka asilimia 65 mwaka 2021 mpaka asilimia 93 sasa hivi 2023. Hii ni shukuru sana serikali ya awamu ya sita kwenye kuboresha maeneo hayo. Hayo yote yanayofanyika sasa, tuna matokeo ambayo tumeyapata. Niseme tu kwenye eneo moja, nikiachia hilo la dawa, lakini kwenye huduma ya mama na mtoto imeboreka sana. Kwa mfano, hayo yamesaidia pia kuanzisha, pamoja na hayo kuna huduma ya mama ile ambayo ina facilitate au inawezesha mama mjamzito apate rufaa kiurahisi zaidi kutoka kwenye level ya kituo mpaka kwenye level ya jamii mpaka kwenye level ya kituo, na kutoka kwenye level ya kituo mpaka kwenye level ya ngazi ya rufaa ambayo inayoweza kumpatia huduma. Kwa hiyo kwa kipindi cha mwaka mmoja tunazungumzia, tumeweza kuwaokoa kina mama ambao walikuwa wanahitaji rufaa lakini akapatiwa kwa wakati kama 2555 kwa kipindi hicho cha mwaka mmoja tu nimechukua tangu huu mradi uanze, maana umeanza 22 23 kwenye mwezi kama Mwezi Machi hivi. Lakini katika kipindi hicho hicho kuna wakina mama waliojifungua 68,688 kipindi hicho cha mwaka mmoja. Lakini katika hao 12,719 walizaliwa kwa njia ya upasuaji kwenye vile vituo ambazo tumeanzisha zile SIMUK Center zile. Kwa hiyo ina maana imesaidia pia kuokoa wakina mama ambao labda kwa njia moja au nyingine wangeweza kupata vifo au madhara zaidi kutokana na uzazi, lakini tuweza kuokoa kwa njia ya upasuaji. Sasa hayo yote yamesaidia kupunguza vifo vya kina mama wajawazito. Mwaka 2021 tulikuwa na vifo 61, lakini mpaka hivi ninavyosema kuna wakina mama 39 ambao wamefariki. Kwa hiyo hatutaki mama mjamzito afe kabisa kwa matatizo ya uzazi, lakini naweza nikasema katika njia moja au nyingine tunaendelea kupambana kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi. Sasa hivi naweza nikasema deni sio kwa Dr. Samia Suluhu Hassan tena, deni ni kwa sisi sasa watumishi wa afya kuona jinsi gani tunaweza tukatumia sasa akili zetu, weledi wetu ili kuweza kutoa huduma katika mazingira haya ambayo yameboreshwa kwa kiasi kikubwa na serikali ya awamu ya sita.
Watendaji wa sekta ya afya wanabainisha maboresho yaliyofanywa na serikali katika halmashauri zao na wilaya kwa ujumla.
Kwa halmashauri ya wilaya Meru kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita tumepokea jumla ya shilingi bilioni 1,552,875,000. Fedha hizo zilikuja kwa ajili ya kuboresha miradi ya maendeleo inayohusiana na huduma za afya. Hapa tulipo tupo katika moja kati ya miradi ambayo imetekelezwa na hizo fedha. Tuko katika jengo la huduma za dharura, tunaita emergency department, medical department. Katika jengo hili wanahudumiwa wagonjwa wanaokuja katika hali mahututi ambao wamepata changamoto mbalimbali ama ajali au magonjwa yale ambayo huwa nao katika hali mahututi na wanahitaji huduma za dharura, ambapo pasipo huduma hizo hao wagonjwa watapoteza maisha yao. Pia tumepata jumla ya shilingi milioni 495,875,000 kwa ajili ya vifaa vinavyotumika katika jengo hili, vifaa vya huduma ya afya. Mnaweza mkaona baadhi ya mashine na mitambo mingine kama hii, ni mfano tu. Ni hapo awali havikuwepo na hospitali hii ilikuwa haiwezi kutoa huduma hizi kwa kiwango hiki. Ilikuwa inatoa huduma za dharura lakini sio kwa kiwango hiki. Kwa sasa tuna uhakika mgonjwa akija, hata akiwa katika hali mahututi kiasi gani, tunaweza tukamhudumia vizuri, na wakati huo tukiendelea kufuatilia maendeleo ya huduma zake, kwa maana nyingine kumonitor hali yake. Na monitoring tunatumia mashine hizi ambazo tunaziona. Mashine hizi tukimwekea mgonjwa tunaweza kujua kila hatua ya mgonjwa anayokwenda, na kama kuna changamoto mashine zinatuongoza tufanye nini kwa dharura. Katika hili jengo kuna vyumba tumegawa kwa upande wa watoto, kama hapa tulipo ni sehemu ya dharura kwa watoto wadogo, lakini upande mwingine kuna watu wazima, na watu wazima pia tumeweza kutenganisha kina mama na akina baba. Humu ndani kuna mitambo kama hii tuliyoona, lakini pia kuna mitambo ya mawasiliano, kwamba chumba chochote ukiwepo, aliyeko katika kituo kikuu cha kufuatilia wagonjwa anaweza kupata taarifa za vyumba vyote za wagonjwa wote, na madaktari na wauguzi wakikaa, kila mgonjwa watamuona pale alipokaa, lakini pia wakati huo wakiendelea kumhudumia. Tuna kituo cha afya Mareu ambacho na chenyewe tulipewa milioni 300. Kile kituo hapo awali kilikuwa ni na jengo moja tu dogo la vyumba kama vitatu, ambayo ilikuwa na zamani ilikuwa zahanati, lakini wakageuza kuwa kituo cha afya kwa sababu ya umbali kutoka pale kuja katika hospitali ya wilaya ili wagonjwa wapate huduma, lakini majengo yalikuwa hayatoshelezi. Zile milioni 500 za Mareu zimetusaidia kujenga OPD, jengo la OPD, yani jengo la wagonjwa wa nje, imetusaidia kujenga maabara, imetusaidia kujenga jengo la mama na mtoto na chumba cha upasuaji, lakini pia na wodi. Kwa ujumla miradi hii imesaidia kuboresha huduma katika vituo vyetu. Nishukuru pia Tumepokea juzi milioni 900 ambazo zenyewe hatujazi ni mbali na zile bilioni 1,552,875,000. Hizi milioni 900 zimeletwa pia kuboresha huduma katika hospitali hii ya wilaya, zinaenda kujenga jengo la kisasa la wagonjwa wa nje, kukarabati baadhi ya majengo ya zamani ambayo yalikuwa ni machakavu, lakini pia kuweka mitambo ya kisasa ya kuchomea taka.
Kweli tunaishukuru serikali, huduma yetu imeboreka sasa hivi na wateja wetu wameongezeka na baadhi ya huduma muhimu zimeongezeka. Sasa hivi tunafanya upasuaji, tuna jengo la mama kujifungulia. Kwa ujumla huduma imeongezeka, jengo la X-ray na ultrasound. Ultrasound huduma inaendelea, X-ray bado hatujampata mtaalamu, vifaa vimekuja. Kwa kweli serikali inafanya juhudi kubwa katika kuboresha huduma ya afya kwa kata yetu. Kituo hiki yaani kimekuwa mkombozi kwa wananchi wa eneo hili, kwa sababu walikuwa wanafuatilia huduma mbali kutoka hapa mpaka Kaloleni mjini, ambayo kidogo ilikuwa ni tatizo. Kwa hiyo huduma saizi mpaka ya upasuaji inapatikana hapa, itakuwa imewasaidia sana wananchi wa kata ya Terrat.
Mnamo mwaka 2021/22 tulipokea kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya kujenga jengo la mama na mtoto lenye chumba cha upasuaji na kujenga jengo la mionzi pamoja na jengo la maabara na nyumba za watumishi 3 in 1. Mradi huu umekamilika kwa 100%, majengo yote yanatumika na wananchi wanaendelea kupata huduma. Na pia kwenye jengo la upasuaji tumeanza kufanya upasuaji tarehe 12 mwezi wa kwanza, siku ya Mapinduzi, kama vile tulifanya mapinduzi katika kata yetu ya King'ori kwa kuweza kufanya upasuaji wa mama wawili. Kwa hiyo tunashukuru sana, tuliweza kuokoa maisha ya mama na mtoto kwa changamoto alizozipata.
Unakuta mama anatoka mbali, vijiji tunavyovihudumia hapa viko mbali pia vingine. Anatoka mbali tayari ameshafika, anafika hapa tayari mwingine yuko kwenye uchungu pingamizi. Mwingine tayari yani hawezi kujifungua kawaida, ni lazima afanyiwe upasuaji. Unampima unaona kabisa kwamba ni lazima afanyiwe upasuaji. Daktari wa kufanya upasuaji yupo, muuguzi atakayemsaidia yupo, lakini kwa sababu tu ule chumba cha kupasulia, vifaa vya kufanyia vitu kama hivyo tulikuwa hatuna. Tukishampasua anawekwa wapi tulikuwa hatuna, ilibidi tuwe tunafanya nini? Tunampa rufaa kwenda hospitali ya wilaya. Wakati mwingine mnamrifaa mama yuko katika hatua zile za mwisho, unakwenda huku wewe mwenyewe umeshikilia roho mkononi kwamba je, huyu mama kweli ninafika naye au njiani nini kitakachotokea? Yani mpaka wakati mwingine unakuta rufaa tunapaswa tutoe hapa tupeleke hospitali ya wilaya kwenye wilaya yetu, lakini unakuta inabidi tu tukate kauchochoro tuingie mkoa wa Kilimanjaro, kituo na hospitali ambayo ipo karibu zaidi hapo Boma. Kwa hiyo tunaona kutoka hapa kwenda mpaka hospitali ya wilaya ni bora tuingie hapa Boma. Unakuta kwamba sasa utajikuta unawapandishia basket fund wale wa Kilimanjaro, wewe sisi wilaya yetu tunashusha, kwa sababu basket fund kigezo kimojawapo cha kuipandisha ni wakina mama wanaojifungua. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tukipeleka kule tumewapandishia Kilimanjaro, sisi kwetu tumefanya nini? Tumeshusha. Lakini kwa hali halisi ya sasa hivi naamini kabisa kwamba tayari yale mapato yote ambayo yanatakiwa yaingie kwenye basket fund yatarudi kwetu kama inavyopasa, kwa sababu vinavyohitajika, kiashiria kinachohitajika sasa tutakuwa tumekishika sisi mkononi. Tayari chumba kipo, vifaa serikali imeleta vya kufanyia shughuli zote, vyumba vya kuwahifadhia kina mama vipo, wameleta mashine kwa ajili ya kuwahudumia wale watoto wanaozaliwa ama wana changamoto mbalimbali tunazo. Kwa hiyo huduma hizo kwa sasa tutazitoa ipasavyo.
Baadhi ya wananchi wa mkoa wa Arusha wanakiri juu ya uboreshaji wa huduma za afya.
Tunaamini baada ya maboresho hayo hospitali yetu itaendelea kuwa ya kisasa, inaendelea kukua, hasa tukizingatia kwamba baada ya Mount Meru hospitali nyingine iliyoko karibu inaweza kuwafikia wananchi ni hospitali hii ya wilaya. Na sisi kwa upande wa halmashauri tunaendelea kuongeza nguvu, tukitenga bajeti zaidi kuhakikisha kwamba majengo mengi yanakarabatiwa, tunawasimamia huduma, kuhakikisha kwamba hakuna vifo ambavyo vinatokana na uzembe, lakini pia kuhakikisha kwamba huduma zinapatikana kwa wakati. Lakini pia sasa hivi tuna kwa miaka mingi pamoja na kuwa na hospitali ya wilaya lakini hatukuwa na mochwari. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametupatia milioni 65, tuna majokofu mapya, lakini tuna jengo la mochwari ambalo linafanya kazi.
Mtoto wangu alikuwa shuleni amepata ajali ya kuungua kwa uji. Nimefika hapa hospitalini, hospitali ya Patandi, nimepata huduma, nimepokelewa vizuri na wahudumu. Mtoto wangu amepata huduma mpaka sasa hivi anaendelea vizuri.
Uwepo wa zahanati hii utasaidia watu wa Imbaseni ambao ni 29,700, na kwa hapa karibuni maeneo haya tuliyopo vituo vya afya viko mbali na zahanati iko mbali. Kwa hiyo uwepo wa zahanati hii itasaidia jamii ya Imbaseni kwa sababu hakuna huduma.
Hii barabara kwanza ni changamoto kwa sababu hata kama akipatikana mzazi hadi afike lami ni kazi ngumu. Usafiri ni wa bodaboda na magari kwa shida shida sana. Lakini tunamshukuru Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa sababu wakati ilikuwa tulianza jengo hili muda mrefu, lakini likawa limesimama, ila kutokana na hii pesa tuliyoipata kutoka Basket Fund imetusaidia kama linavyoonekana jengo tumeenda nalo, tuko kiwango cha tiles, kiwango cha rangi kinaenda kukamilika. Hivyo tunamshukuru sana rais wetu kwa ajili ya haya aliyotufanyia.
Kipindi cha nyuma, yaani kuanzia 2000 na kurudi nyuma, wagonjwa walikuwa wanateseka, usafiri ilikuwa shida, huduma ilikuwa shida, huduma ilikuwa inafuatwa kule mjini. Lakini kuanzia mama alivyoboresha majengo, wagonjwa wameongezeka, huduma imekuwa nzuri, watu sasa hivi hawaendi mjini kwenda kutibiwa.
Hii ni kama bahati. Unajua mtu anapewa riziki kwa njia ambayo huelewi. Riziki hii ilikuja ikateremka hapa. Ilianza, haya majengo yalianza tarehe 4 mwezi wa 8 21. Majengo haya kwa kweli mafundi walioendeleza na tunamshukuru Samia rais wetu, yani kwamba amewakumbuka yatima walioko Masaini huko. Kwa kweli hii ni bahati ya pekee. Sasa hivi tunao mafundi hapa wanamaliza maliza majengo yetu na tunamshukuru. Sasa hivi huduma ya hapa imekuwa afadhali. Kwa sasa hivi imekuwa afadhali kweli kabisa, mimi nasema imekuwa afadhali.
Tulikuwa na changamoto ya uhaba wa madaktari, maana walikuwa wachache sana. Sasa hivi bado tu ni wachache, lakini inaonekana kwamba sasa hivi inaendelea vizuri, kwa sababu hata tumeshaona mkono wa serikali na sisi tunaona msaada unapatikana hapa kwa sasa, si kama zamani.
Nateseka kwa maana kama mkileta mjamzito hakuna pahali ya kulala, nateseka saa yote, saa kama inanyesha, kama kasaa ya vumbi, nateseka kwenda huko Ekeni. Na unashukuru Mungu kwa aliyokupanie usalama ya mwili na umepata uzito ya kuja kujimjengea sisi hapa.
Nafikiri katika kijiji chetu tuna wazee, tuna watoto, na kulingana na magonjwa tuliyo nayo hatuna msaada, lakini hapa tunategemea kwamba tutapata msaada hivi karibuni. Jambo langu ninaloliomba serikali, Mama Samia, ni muombe kwamba ajitahidi kutusaidia kumalizia jengo hili ili tuweze kupata huduma. Na zaidi ya yote naomba serikali pia itusaidie kwa ajili ya vifaa ambavyo vinahitajika kwa ajili ya tiba, ni pamoja na kutupatia madaktari.
Kweli tunafurahi kupata zahanati Na huwa zahanati yetu tunapata shida kwa sababu saa ingine mpaka tuvuke mto huko, tuchukuliwe na mafuriko huko, lakini zahanati ikiwa hapa karibu tunafurahi kwa sababu inakuwa tuko karibu. Barabara yenyewe hii yetu ni mbaya, mpaka tufike Maji ya Chai tupate huduma. Sana sana sisi wanawake wajawazito, saa ingine unakuta tunaugua, unakuta mpaka uanze safari labda uite gari inakuwa ni shida. Kwa hiyo kweli tunafurahi kweli zahanati ikiwa tayari, tuko karibu, tunapata huduma kwa ukaribu. Hata mtoto akipata homa tunapata kwa ukaribu.
Unakuta mama mjamzito anashushwa mpaka anajifungulia njiani kwa sababu ya hii mawe ya huku. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu tumeona zahanati yetu, tunamshukuru mama rais wetu. Tunamshukuru mama rais wetu Samia, ametusaidia, tumepata zahanati yetu. Kwa kweli tumeteseka sana vya kutosha, na tunaomba atuharakishie hata tuanze mapema.
Napenda kumshukuru Mama Samia kwa kutuletea huduma ya kituo cha afya cha Mareu karibu. Nilikuwa na ujauzito, nikaja hapa, madaktari walinipokea vizuri, wakanifanyia upasuaji. Sasa hivi naendelea vizuri na mtoto wangu huyo hapa.
Mtazamaji, kumbuka afya ni mtaji. Afya ni msingi wa mafanikio. Hivyo ili kufikia malengo yako yoyote, sharti uwe na afya njema. Ndiyo maana serikali ya awamu ya sita inatekeleza kwa vitendo uboreshaji wa sekta ya afya nchini. Na hivi ndivyo ninavyohitimisha Kishindo awamu ya sita kutoka mkoani Arusha. Mimi ni Agnes Mbapu. Hiki ni Kishindo cha awamu ya sita. Tukutane wiki ijayo. Kazi iendelee.
Chapa kazi hodari, aha. Mwana mama shupavu mwenye upendo, Samia Komando. Yeah.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.